Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe.
ndiyo, unaendeleaje bwana?
Bwana, huku tunamshukuru Ejaria anaendelea kutupa zake jaala.
Sawa sawa. Bado tuko na mambo ya Urusi, Ukraine, kwa sababu ndio mambo sasa hivi yanayoongoza na kutawala sasa hivi ya, na hatuwezi kuyakwepa kwa sababu ndio mustakabali wa kila mtu huko hapo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Yes, na ndio maana tunaona hata IMF walikuja na ripoti kuwa 2023 itakuwa iko tight kidogo, lakini tunajua kilichosababisha ni kwa sababu ya upuuzi wa watu fulani wanaoendelea kusapoti vita huko Ukraine, huku kwenye mataifa yao kuna nini.
ndiyo, ndiyo,
Haya yote tumekuwa ukiyachambua zaidi hapa ya, lakini pointi yangu ni hii hapa ya Putin kama Putin, Vladimir Putin, uliongea kuwa huyu ni mfua nini?
ndiyo, ndiyo, mfua vyuma.
Sawa. Na ukasema kupigana na Putin ni mtu umeamua kucommit suicide, ndio tunaitaga hivyo.
Umejitoa kafara.
Umejitoa kafara. Kwanza ni kwa nini uliongea hivyo?
Kwa sababu Mwakilembe, wale watu ni watu ambao vita wanavipenda,
Okay.
na nikisema vita wanavipenda, huenda baadhi ya watu wakawa na wasiwasi, inamaanisha nini?
Mhm.
Kwa sababu wasema oh, nyinyi wakina Mpoki mnashabikia muuaji. Urusi wao vita wanavipenda, wanavipenda pale ambapo inapokuja swala zima la kulinda taifa lao na mipaka yao.
Sawa.
Kwa wanapohisi heshima yao inapotea, kwa wanapohisi kuna mtu yoyote yule ama taasisi ama taifa anataka kuingiza ajenda zao ili waharibu kizazi chao. Kwa hiyo wanapenda vita, na pia vile vile sio tu wanapenda vita, wao ndo mastermind wa amani duniani.
Mhm.
Yaani wao ndo mainjinia wa vita duniani.
Ehe.
Usalama wao, mambo ya usalama na ulinzi pale Urusi ndo penyewe. Na Mwakilembe, katika sehemu ambazo ni ngumu sana kwa mtu kuvamia duniani, nishasema siku moja, Urusi ni moja ya sehemu ngumu sana kuivamia.
Mm. Kwa nini?
Yaani Urusi haivamiliki kwa sababu ya kwanza, moja, geographical location, sehemu Urusi iliko, alafu aina ya hali ya hewa ya Urusi, alafu pia aina ya watu Warusi wenyewe wanaenda kuwavamia.
Mhm. Mhm.
Pia vile vile wako mbali na dunia.
Okay.
Mwakilembe, niliosema siku moja ya kwamba Warusi wengi, watu wengi ambao wanaishi kwenye barafu muda mwingi wao ni baridi, ni kama vile wanyama fulani hivi.
Mm. Okay.
Sasa sio watu ambao wanaweza waka entertain. Ndio maana kuna clip uliona Mwakilembe, wale Wagner wamefika sehemu wakawaambia watu walikuwa kama watu kama 50 hivi, wanajeshi wa Ukraine, wakaambia wajisalimishe, waweke silaha zao chini, wakapinga mara ya kwanza, mara ya pili wakapinga.
Eh. Eh. Ndio.
Walipopinga tu Mwakilembe, wale ilitokea pale, walipigwa risasi wote.
Eh, ni kweli.
Sio ni watu ambao wana mahesabu makali.
Na hapo hapo kwenye Wagner hapo, kwa sababu nilitaka nikuulize, lakini sasa naona umeenda mbele, naomba na mimi niende huko huko mbele, alafu tutarudi huku nyuma.
Ndio.
Hapo kwenye Wagner hapo kwanza, walivyoichukua Soledar huko Bakhmut, tumeona taarifa zinatoka kuwa hawa watu wa magharibi wanalalamika kuwa Wagner Group ni mizimu, sio watu.
Sio watu wa kawaida.
Sio watu wa kawaida, ni mizimu. Na ili walikuwa wanamaanisha nini haswa?
Ndio, kwa sababu ya spidi ya mapigano,
Okay.
na Wagner wana spidi kali, ni wepesi, ni watashi, alafu ni wepesi wa kugundua adui yuko wapi, ni wepesi wa kuchukua maamuzi sahihi.
Mhm. Okay.
Hawapigipigi, wana spidi hatari, yaani kwamba wewe unajiandaa kumpiga sasa kupiga, unajiandaa kumpiga sasa kupiga, unajiandaa kufanyaje?
Niliona kweli kwenye ehe. Nasema niliona kweli
Unajiandaa unajifanya umemuona. Ndio Mwakilembe.
niliona kwenye klipu fulani hivi, yaani ni ukweli wanatokea kama mizimu, yaani huwezi ukadhania ni mtu wa kawaida. Hiyo klipu ilikuwa inaonyeshwa namna wanavyowaua hawa askari wa Ukraine.
Ndio, ndio.
Na by the way sio askari sana hawa wa Ukraine, hata Poland hawa wamejiingiza ingiza huko. Okay, tuachane na hilo.
Wa Poland, wa Lithuania huko mamluki.
Ehe, ndio.
Sasa Mwakilembe, ni mazoezi ya Wagner yanafanyika kusini mwa Urusi.
Ehe. Mhm.
Na Wagner sio Warusi peke yao. Kuna Wachina mle ndani, kuna Wairani mle ndani, Waafghanistani mle ndani, kuna wafungwa wa Kongo wabobezi wa vita wako mle ndani, kuna walaungwa wa muda mrefu, walaunga ambao walifungwa wakaambiwa kwamba wakienda vitani wataachiliwa, wako mle ndani. Kuna Wakorea wako mle ndani, Warusi wenyewe wako mle ndani, wasumbufu wote, wauni wote ambao walikuwa wamefungwa gerezani wameruhusiwa, wakafundishwa, wakapewa mafunzo makali, wakapelekwa vitani. Ndio Wagner hiyo.
Kwa hiyo
Wagner ni kundi la mtu binafsi ambao lina ushirika na serikali ya Urusi.
Ehe. Bwana Prigozhin Yevgen. Yevgen Prigozhin.
Prigozhin yeye alikuwa ni mpishi wa zamani wa Vladimir Putin.
Ndio.
Lakini vile vile ni mmoja wa mfanyabiashara mkubwa sana nchini Urusi.
Okay.
Na Wagner sio kikundi cha walinzi labda kama unavyosikia KK Guard Security, hapana.
Ehe.
Ile ni paramilitary. Ni kitengo maalum kwa ajili ya kufanya operation maalum duniani kote, sio kwa ajili ya kukamata vibaka.
Okay. Okay.
Yaani sio kwa ajili ya kukamata, ndio maana hata Afrika wapo na Syria walikuwa kule Syria.
Ndio.
Wapo kule, wapo Urusi kwenye wa kutosha, wapo Korea, wapo Afrika ya Kati, wapo Afrika Magharibi, umeona?
Na
Kwa hiyo ni wengi sana, na ndo hawa ndo ambao wanalinda maslahi ya Urusi popote pale duniani, Wagner.
mhm.
Kwa hiyo ndani ya Wagner wamejaa watu wenye talanta, wenye uwezo tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti.
Kwa hiyo ehe. Mm.
Sasa watu wenye uwezo tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti wakikusanyika sehemu moja, wanakuja kuunda kitu cha hatari sana.
Ni bomu hilo.
Kwa hiyo Mwakilembe, kinachowaponza wale wengine ni kwamba Wagner wana speed, lakini pia mwanzoni walipeleka wajeshi 1,000 tu peke yake.
Eh. Wa Wagner.
Wagner hao wakagundua kwamba hapana, wakapeleka wajeshi 20,000, wakaona hapana, wakapeleka wajeshi 40,000, wakaona hapana. Sasa hivi Wagner wako 60,000.
Mhm.
Ni jeshi kubwa, jeshi la watu 60,000 ni jeshi kubwa mno, kubwa sana Mwakilembe, kubwa.
Mm. Ndio.
Mataifa mengi ya Afrika hayana majeshi 60,000, mengi.
Mhm.
Sasa kule wale kule Ukraine, wale ni vijana wenye miaka 18, 25, wamechukuliwa, wamelazimishwa waingie vitani, hawana uzoefu.
Mm.
Ni kama vile sasa hivi Mwakilembe, kuna wanajeshi wengi wa Ukraine wako Marekani, wengine wako Uingereza, wengine Ufaransa, wanafundishwa.
Sawa.
Sasa hawa ndio baadaye mpeleke vitani, anajua vita huyo.
Hapana.
Wengi na uzoefu wa vita wa Afghanistan, uzoefu wa vita Syria, uzoefu wa vita huko Afrika Kaskazini, Mali huko, uzoefu wa vita Burkina Faso, uzoefu wa vita Afrika Kati, uzoefu wa vita Amerika Kusini.
Ah.
Kwa wengi wanafahamu.
Mhm.
Sasa wewe Mwakilembe unapoingia, kumbuka Mwakilembe, vita vya Bakhmut.
Ndio.
Bakhmut ni mjini.
Sawa.
Ni kama vile uone kama vile vita vipiganiwa Dar es Salaam, pale Dar es Salaam, pale Dar, pale katika vita vipiganiwa pale.
Ah.
Bakhmut ni mjini na hakuna vita vigumu kama vita vya mjini.
Ndio.
Haujui adui kajificha wapi. Sasa unatakiwa uwe mwanajeshi ambaye una mafunzo ya hali ya juu. Nje hapo utapigwa kama mbwa koko.
Mhm.
Sasa hivi ile Bakhmut imezungukwa pande tatu.
Okay.
Pande tatu.
Na Wagner.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Ukraine isipokuwa makini, mwezi mmoja baadaye itakuwa ishachukua yote.
Mhm.
Na Bakhmut ndio sehemu muhimu ndani ya Donbas.
Ndio.
Bakhmut ndio kuna miundombinu yote, ndio kiunganishi. Yaani ukifika ni kama vile ni kama Mwanza, ni kama Mwakilembe, Bakhmut ni kama vile Dodoma.
Sawa.
Tanga utaenda, Mbeya utaenda, Mwanza utaenda, Morogoro utaenda, Iringa utaenda, si Pwani utaenda. Hiyo ni Dodoma hiyo.
Mhm.
Katikati. Sasa unapozungumzia Donetsk, hauwezi kuingia Donetsk mpaka kupitia Bakhmut. Na Bakhmut ndio njia pekee ambayo Ukraine inaitegemea, lakini Bakhmut ikichukuliwa, Ukraine kwisha habari yake.
Eh.
Kwa sababu silaha zote zinapitia Bakhmut. Kwenda Zaporizhia ni Bakhmut. Kwenda Kherson ni Bakhmut. Kwenda Kiev utapitia Bakhmut. Kwenda Donetsk utapitia Bakhmut. Yaani popote utakapoenda kwenye uwanja wa vita lazima upitie Bakhmut.
Mhm.
Sasa hivi zile njia muhimu za ambazo alikuwa anatumia Ukraine wameshazimiliki Wagner.
Yeah. Yeah.
Zote muhimu, bado njia chache sana kama njia 10 hivi.
Eh.
Na wakifanikiwa kuingia mjini, wakiingia mjini Bakhmut, basi habari imeisha.
Mhm.
Kwa Mwakilembe ndivyo jinsi ilivyo.
Na Wagner hawa ndio maana mwezi wa 10 na 10 na 11 bunge la Umoja wa Ulaya liliidhinisha kwamba Wagner ni kundi la kigaidi.
Eh. Mm. Mm.
Mwezi wa 12 Marekani wakapeleka mswada bungeni ili watambue Wagner kama kundi la kigaidi, kwa sababu kwa kazi kubwa.
Mhm.
Wewe jiulize, kwa nini? Kwani mwanzo walikuwa haifahamu Wagner?
Walikuwa wanaijua.
Wengine sio wapo Syria,
Eh, ndio.
sio kama Afghanistan. Kwani mwanzo walikuwa wafahamu Wagner?
Ah.
Walikuwa wanafahamu. Kwa nini sasa hivi ndio wasema hawa ni magaidi? Na pia vile Mwakilembe, Marekani ana makundi kama Wagner mengi sana ulimwenguni kote, makundi binafsi mengi sana, umeona, mpaka ndani ya Marekani kwenyewe kila siku wapiga risasi, kuna makundi mengi sana.
Ah. Yeah. Mhm. Mm.
Kwa Mwakilembe ni hivyo. Kuna swali lingine?
Hasa hasa ni kuhusiana na hawa Wagner, kwa sababu Wagner watu wengine hawaijui, na kwanza hapa kuna kitu umetuambia ambacho ni cha muhimu sana, kuwa kumbe Wagner Group inatokana, okay, tuseme Wagner Group ni zao, wale askari ni zao la uhalifu. Halo.
Wagner Group Mwakilembe,
Ehe.
Wagner ni kikundi ambacho kipo maalum kwa ajili ya kusaidia jeshi la Urusi.
Yaani ninachomaanisha ni hivi, yaani kwenda kuwakusanya watu kutoka gerezani wenye makosa hayo, yaani ni watu tayari waishajikinai, alafu hawa wakawachukua wakawapika sasa kwenye discipline ya kijeshi kwa ajili ya kulinda masilahi ya nini?
Aha. Ndio.
Masilahi ya Urusi.
Ndio.
Ndicho hicho ilichokuwa nakimaanisha hicho.
Tulisikia mwanzoni mwezi wa 7 wa 8 kwamba oh, jamani Urusi atumia wafungwa.
Ehe,
Kama ulisikia hizo kauli, Urusi atumia wafungwa sababu Prigozhin alionekana yupo Moscow anaongea na wafungwa, sawa, kwa sababu Wagner ni international paramilitary group, sawa, la kimataifa.
ni kweli. Ehe, sawa. Yeah.
Sasa Mwakilembe, wanajeshi wengi wa Wagner ni kutoka maeneo tofauti tofauti, sawa, watu wenye talanta tofauti tofauti, sawa, na vile vile pia baadhi yao wametoka kwenye magereza makubwa, wale wahalifu wakubwa wa zamani ambao walikuwa wanakaribia kuachiwa, wale wakakusanywa, wakaitwa, wakaambiwa tutakulipa, sawa, na vita vikiji tutakuachia huru.
Ehe, ndio. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Wamekuwa trained kwa kipindi kirefu, wamekuwa ni watu wema.
Mm.
Sasa wamepewa kazi maalum ya kwenda kuitumikia Urusi ile kwa malipo.
Mm. Mhm.
Na Mwakilembe na hata Waafrika wengi tu utaona baadaye wataenda huko wengi tu, Mbona Wagner wanawaalika watu wengi wataenda huko, lakini sasa unafikaje huko ndo changamoto.
Eh, eh. Aha.
Na Mwakilembe kuna ambao wanahisi Mpoti anafahamu Wagner, atakuwepo karibu na Wagner. Kuna watu walinitafuta wanao niwaunganishe na Wagner. Jamani, mimi sio muunganishi wa Wagner,
Kwa hiyo maana hayo ni yale tunaita mahaba na Urusi.
Sasa nafikiri Mpoti nataka niunganishe na Wagner.
Eh,
Hapana, mimi sio muunganishi na Wagner.
eh,
Nakumbuka taarifa na maarifa, ufahamu kinachoendelea huko duniani.
yeah.
Urusi wenyewe siku akiamua sasa kuwachukua na nyewe wa Afrika watawachukua tu.
Mhm.
Maombi ni mengi Afrika nzima, kwenye balozi za Urusi maombi ni mengi.
Eh.
Watanzania wanaomba, Waethiopia, Wakenya, watu wengi sana wanaomba waende Urusi. Unaambiwa zaidi ya raia milioni 2,600,000 Afrika nzima wameomba kwenda kuisaidia Urusi.
Mhm.
Umeona? Wachana sana na Syria na Mashariki ya Kati, Amerika Kusini, wengi sana. Lakini kwa sasa tulieni kwanza, kwenu wapole, bado Urusi anajiweza.
Eh.
Ile swali ya kwamba je, kwa nini China haisaidii Urusi?
Eh.
Kwa nini China haisaidii? Hapana, Urusi anajiweza. Yaani vile vitu kwake ni vidogo mno, anajiweza.
Mhm. Mm.
Pale atakapoishiwa nguvu, utaona Mchina anaingia ndani, Korea anaingia ndani. Na pia Mwakilembe, hawa Wagner silaha zao wamenunua Korea Kaskazini.
Eh. Ah, ndio.
Silaha zao wamenunua Korea Kaskazini, wamenunua zingine Irani, zingine wamenunua ndani ya Urusi, zingine wametengeneza wao wenyewe.
Kwa Kim Jong Un. Eh. Aha.
Na Mwakilembe, ni wazi kwamba hawa watu wamejipanga sio tu kwa sasa hivi, kwa miaka mingine baadaye, na huenda pia baadhi ya mataifa Afrika na duniani kote Huenda wakaanza kutuma watu wao waende wakafundishwa vita na Wagner, kwa sababu Wagner wamepata umaarufu mkubwa sana.
Eh. Okay. Mhm.
Huenda sasa baadhi ya mataifa baadaye wakapeleka wajeshi wao wakafundishwa vita na nani na Wagner, sababu vita vya Urusi na Ukraine ni moja ya vita vigumu mno, na ni moja ya vita ambavyo watu wanakufa sana sana.
Ndio. Ehe.
Na sio kama Urusi hawafi, watu wanafikiri Urusi hawafi. Urusi wanakufa, lakini wanakufa, ila huwezi kulinganisha na wanajeshi wa Ukraine.
Ehe.
Wanajeshi wa Ukraine wanakufa wengi zaidi, Urusi wanakufa wachache.
Ndio.
Kwa hiyo anayeumia zaidi Mwakilembe ni Ukraine mwenyewe. Ndio maana kama hivi unapoingia vitani na Vladimir Putin, mfua vyuma huyu, umeamua kujitoa kafara ama sadaka mwenyewe.
Mhm.
Sasa sio kamlaumu yeye, umeingia mwenyewe kwa mapenzi yako mwenyewe.
Mm. Mhm.
Umeona hapana, mimi najiweza kuingia vitani na Urusi kwa mapenzi yako mwenyewe kabisa, ukaamua kwamba niko front.
Mm. Mhm.
Haya,
Mhm.
pigana, pigana kufa kupona.
Ndio.
Watu wao nyie nashabikia Urusi. Hapana, sisi tunakupa taarifa kuhusu Urusi, tunakupa historia ya Urusi ni nchi ya namna gani, ili usije ukaichukulia poa baadaye ukaichanganya huko baadaye, unajua wale ni wepesi.
Yes. Mhm.
Sio wepesi hata siku moja.
Eh. Ndio.
Umoja wa Ulaya wenyewe wanawaogopa, ni hatari, hawaogopi kufa.
Ndio.
Kama Joseph Stalin mwenyewe aliua watu milioni 25, milioni 10 walikuwa ni wa kwake binafsi, milioni 10 wanakwake binafsi.
Eh.
Joseph Stalin huyo, Joseph Stalin ndio kiongozi ambaye ameua watu wengi zaidi, wengi zaidi.
Eh. Mhm.
Hawaogopi kufa hawa watu, hawaogopi hata kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo wao, ili mradi malengo yatimie na heshima iwepo, wapo tayari wapoteze watu hata milioni 2, wako tayari.
Eh. Mhm. Ndio.
Kwa Mwakilembe, mimi yangu ni hayo tu.
Sawa.
Labda mimi niwakumbushe watu wasahau tu mbali kwamba wametambua haya pia kwamba kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chao pia Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni.
Eh. Mhm. Mm.
Tukapate maarifa zaidi, tukaepuka kuishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo.
Sawa sawa.
Kwa Mwakilembe, tuendelee na upande wa pili.
Asante sana, mimi ninakushukuru.
Asante sana.
Naam, nitakurudia.
Haya
Asante sana.
haya.